Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi Angeline Mabula awasili Keko, kitongoji cha Akida, kama alivyoahidi Ijumaa ya tarehe 8 mwezi huu ili kutatua mgogoro wa ardhi uliojitokeza baada ya familia ya Akida kujitokeza kudai eneo hilo ni lao.
Keko Machungwa oye! Migurani oye! Nimshukuru kamishna ambaye alikuwepo hapa wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, na bahati nzuri na mimi nilifuatilia mazungumzo yenu, lakini nikasema si vyema jambo hili likapita bila mimi kufika hapa. Pamoja na kamishna alishafanya kazi yake, lakini nataka kuwa Tomaso kidogo, nisikilize pande tatu. Nitasikiliza familia ya Akida, nitasikiliza wananchi, alafu nitasikiliza na mwekezaji. Nimeambiwa kuna mwekezaji hapa. Yawezekana mwekezaji ndo anafanya mambo ya wake moto, sio? Ni kweli eh? Haya, lakini tukubaliane jambo. Mimi nitazungumza mwisho baada ya kuwa nimewasikia.
Kihistoria kwa kifupi, eneo hili lilinunuliwa mwaka 1898 na kuna document ambayo inaonyesha 1898 ndio lilinunuliwa na wazee wetu, wakaendelea kuishi hapo, na kutokana na nyaraka hizi zinaonyesha waliishi wao na wapangaji wao. Wakati huo zamani eneo hili lilikuwa ni freehold land. Ilikuwa ardhi za zamani zilikuwa zinagaiwa kama freehold, yani mtu anaimiliki kila kitu. Kwa hiyo walikuwa wakipangishana.
Na udhibitisho wa vitu vyote. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kama mtu yeyote anataka kutoa haki, akipita kwenye hizo nyaraka nafikiri anaweza akapata picha nzuri tu. Lakini sasa niseme kiwanja namba 161/3 chenye hati namba 15120 iliyotolewa tarehe 15 mwezi wa pili 1963. Hiki kiwanja sio mali ya marehemu babu yao, ambapo wao walikuja kupata usimamizi wa mirathi mwaka 2008. Si mali yao. Hilo ningeliomba sana walifahamu. Kiwanja namba 163/3 hati namba 15120 ambayo ilitolewa mwaka tarehe 15 mwezi wa pili 1963 ni mali ya Rupia binti Akida Razikala, ambaye alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume Abdulrazak Salum, ambaye ndio tunamuita sisi Mzee Shede. Na watu wengi walioko mahali hapa waliojenga ni mama na mtoto wake ndio walipopata hizi nyumba. Kwamba familia ilipata usimamizi wa mirathi katika kiwanja namba 161/4 na 161/5 chenye hati namba 15119 na hati namba 15121 ambazo wanakili walilipwa bilioni 3. Wao wenyewe wanakili. Uzuri ni kwamba wanakili. Sasa kwa nini tena wanakuwa na tamaa ya kuja kwenye 161/3 15120 ambayo hiyo mali haikuwa mali ya wazazi wao? Yaani ni logic nyepesi kwa mtu anayetaka kutenda haki. Akida, tendeni haki, acheni tamaa ya fedha. Bilioni 3 mmeshazimaliza au bado mnazitumia? Kwa hiyo mama, mimi naomba kitu kimoja tu kwa niaba ya hawa wananchi. Sisi shida yetu kubwa baada ya huu mgogoro, watu wamekuwa walali, hawana raha, hawana amani. Tumezungushwa zungushwa kwenye ofisi zenu, unaona, lakini hatukuchoka na tukawa waungwana kwamba sisi haki yetu iko siku moja Mwenyezi Mungu ataitoa katika mstari uliofanya nini? Ulionyoka. Na leo ni mstari ulionyoka. Kamishna juzi nilimwambia kwamba mwanga kwa Akida unaanza kufanya nini? Kuonekana. Hazijapita hata wiki waziri kafika.
Tumemaliza. Bibi bwana. Bibi wa mitandao. Hapo hapo ulipo bibi, kaa hapo hapo.
Huyo anachosema hapa tulipo kipande chao si kweli, na hawa nasema na Ramadhani si Waislamu halisi. Mheshimiwa, si mimi nimekuwa hapa toka 1944 ndivyo nilivyozaliwa. Nimezaliwa kwenye kiwanja hicho, na kiwanja hicho sio changu, cha bibi yangu mzaa mama. Mama yangu alifariki 64 akiwa na umri wa miaka 70. Je, huko nyuma kuna miaka mingapi? Sijawahi kusikia kama hapa pana mwenyewe. Kweli Kiwanja kilikuwa cha Bi Rupia binti Akida. Mimi mheshimiwa, naweza kukunyanyua jobu lako mpaka kwenye mipaka. Bi Rupia walizaliwa wawili, Bi Rupia na kakake anaitwa Mzee, ndo babu yao hawa, mzaa baba. Walipokufa baba yao wakagawana, mwanamme kwake nyuma ya mfereji kwenda Matangini, mwanamke kuanzia mfereji kuja huku mpaka na nyuma ya polisi hizi. Na sisi viwanja hivyo alitoa mwenyewe Bi Rupia wakati wa hela senti 6. Mimi bibi yangu kachukua kwa senti 6, wengine senti 2, wengine akiwapa bure kwa ridhaa yake. Mpaka hii leo mimi nimekuja kusikia hawa walivyovubuka mwaka huu wa 6 toka 1944 walivyoanza mgogoro wao kusema hili eneo ni lao, badala ya kufa huyo mzee Shebe na kufariki mama yake, hasa hawa ndio wanafanya ghaiba kutaka kuja kutuibia sisi, kwa sababu huyo mzee Shebe mwanawe yuhai yupo, nadhani alikuwepo hapa na kamishna alisadikisha na alimsimamisha na akamweleza kwamba hawa wapo hapa kihalali na kweli walipewa na bibi. Babu yao walikuwa Matangini, waligawana. Je, mtoto wa kike hana haki? Mpaka mfereji. Mimi naweza kwenda kukuonyesha mzee, mpaka huu mpaka huu mpaka, kwa sababu nimekuwa hapa mpaka dakika ya leo. Kama hawa ni kwao, mbona walikuja juzi kuniomba? Bibi wewe tusikilize, bibi, tumekufuata wewe, ndo mwenyeji, tunataka tuungane, tumfukuze Aliushumu hapa, tutakupa hela nyingi. Sisi tutaandika barua zetu na tunaye waziri ataidhinisha. Naona nikamwambia mimi peke yangu hayo mambo siwezi, tafuta wanaume wawili uwe nao jogo hapa, tutakuja. Sawa. Siku ya pili wakaja tena, bibi ushatafuta watu? Nikamwambia nimetafuta. Siku ya tatu wakaweka ahadi, ndo wakaja. Nimemwita mwenyekiti nani, nikapeleka ripoti kwa mwenyekiti wa mtaa, nikamtaarifu bwana Shio, nikamtaarifu nani huyu hapa, nikamwita na mdogo wake huyu hapa, tukamwita na huyo Abdurazaki mtoto wa mzee Shebe, na akaja na imamu anayesalisha msikitini. Nikamwambia jamani, mimi nimekuteni, hawa mabwana wawili wamekuja kwangu, wameongea 1 2 3. Sasa mimi si mzungumzaji, muwaulize. Nikawauliza mbele za watu, mabwana, nimeiba kauli? Ah, sawa sawa, ndio hivyo tulivyoongea. Na imamu yupo anosalisha. Karibuni jopo la watu 8 wakaongea maneno yao kama nilivyohadisia. Nikaambia mimi siwezi kufanya dhuluma, hayo niliyoyatenda ujana wangu, kama niliiba waume za watu si yangu. Naomba Mungu anisamehe. Sasa kushiriki wizi siwezi.
Hii ilikuja baada ya mwekezaji kujitokeza kutaka kuwekeza katika eneo hilo. Waziri huyo alitaka kusikiza kutoka pande zote mbili kisha akatoa uamuzi huo.
Halmashauri ya Manispaa Temeke ilipendekeza wananchi walio nje ya eneo lilokuwa likimilikiwa na familia ya Akida wapimiwe, lakini wananchi hao waligoma na kuomba wapimiwe kwa pamoja. Sasa hapo katika kugoma na kupimiwa kwa pamoja, mliunda kagenge ambako kanafanya wengine wachelewe kupata haki zao, kwa sababu tu upande mmoja ulionekana una mgogoro, lakini kwa sababu ni maamuzi ya wananchi, amechelewa mwenyewe kupata haki yake kwa sababu ya kumsaidia mtu mwingine. Hatuwezi kuingilia maamuzi yenu ambayo mlikuwa nayo. Kwa hiyo upimaji ule haukufanyika kwa sababu ya watu kutaka kusaidiana katika kulindana kwenye maeneo ili wote wapate haki yao pamoja. Hatua zilizochukuliwa baada ya kupokea malalamiko pamoja na barua mbalimbali ambazo ziliandikwa pamoja na kwenda kumwona kamishna, lakini kamishna alifunga safari ya kuja hapa. Wenyewe mmekiri hilo kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 alikuwa hapa, na hasa baada ya bibi mitandao kuonekana katika mitandao akitetea haki ya wanakeko. Mpigeni makofi bibi. Alafu nani anakuambia kwamba kina bibi hawawezi kusimamia haki? Si umemsikia alivyokuwa anaongea eh?
Sasa huyo bibi wewe ujifanye unajua zaidi yake, alafu atakutoa knockout. Familia ya Kida imekuwa ikidai fidia kama mwakilishi alivyosema ya eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na marehemu mzee wao pamoja na eneo lilokuwa likimilikiwa na marehemu Rupia. Historia hiyo tumeisikia. Lakini hapo hapo familia ya Kida wamekuwa wakimiliki kiwanja namba 164/4 Kurasini toka mwaka 1963, lakini hawakuwahi kuwa na mgogoro wa moja kwa moja na wananchi walioendeleza viwanja vyao. Nadhani mpaka hapo tunaelewana. Kiwanja 161/4 ni kiwanja cha familia na hawakuwahi kuwa na mgogoro na wananchi. Lakini pia wakati wa ziara ya kamishna aliposimamishwa mjukuu wa Rupia, alieleza pia kuwa hakuna mgogoro wowote wa wananchi walioendeleza maeneo yao katika kiwanja namba 161/3 Kurasini kilichokuwa kinamilikiwa na marehemu Rukia Raskaza. Si unajua mimi ni mdengereko, wakati mwingine majina yanakuwa magumu kuyataja. Aidha, ilibainika kuwa wamiliki wa awali wa familia ya Kida pamoja na Rupia waliuza na kugawa kwa wananchi ambao wamefanya maendelezo ya viwanja hapo walipo. Na katika kugawa maeneo hayo tumeambiwa walikuwa ni watoto wawili. Kuna ambaye aligawa akauza kwa wananchi na ndio maana wakajaa hapa. Sasa mimi nilikuwa namuuliza mwakilishi, kwa sababu kama ni eneo lao mpaka watu wanajaa, manake umemwachia. Lakini kuna ile wanasema law of limitation ambayo inaangalia pia mtu umekaa miaka mingapi pale bila kubugudhiwa. Hapa mmekaa, ukihesabu bibi alivyosema kuanzia miaka ya nyuma kule, hivi miaka yote hiyo kwa nini hatukuweza kudai? Wakati mwingine tunaendekeza migogoro bila sababu na tunachelewesha maendeleo ya watu bila sababu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inatambua ardhi ni mali, ardhi ni mtaji, na haiwezi kuwa mtaji kama haijaongezewa thamani. Na ardhi ambayo haijapimwa na mtu huimiliki kihalali kwa hati haina thamani. Kwa hiyo katika hilo Mheshimiwa Rais anatambua hayo na asingependa kuona mimi aliyenipa dhamana migogoro inatokea, tunaiona, hatuichukulii hatua, hatuitatui kwa wakati na watu wanaendelea kulia. Manake hatuna maana hata ya kuwa wasaidizi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kubwa lililoko hapa, tunahitaji haki itendeke kama ambavyo tunakusudia. Na kwa sababu dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha tunawawezesha wananchi kutumia rasilimali zao walizonazo kuweza kujipatia maendeleo. Na kama wale wengine wangepimiwa, wale 49 wangepimiwa, alafu na wengine wakafuatia, eneo lote hili lilikuwa na thamani kubwa sana kuliko ambavyo ilivyo sasa. Lakini kwa sababu mmesubiriana, basi hamjachelewa sana. Sasa mimi ninachotaka kusema ya kwamba katika lile eneo ambalo halina mgogoro, kulingana na taarifa tulizonazo na nyaraka tulizonazo, na kamishna amekuja hapa amewasikiliza, na zingine amenikabidhi hapo, kiwanja namba 163/3 kinaonekana hakina mgogoro katika hatua hiyo. Na kama hakina mgogoro, na kwa sababu manispaa ya Temeke tayari walishaanza kuchukua hatua, na kwa sababu tunataka serikali ya awamu ya sita kumwezesha kila mwananchi kutumia ardhi yake ikiwa imeongezewa thamani, natoa tamko leo hapa, manispaa ya Temeke kwa kushirikiana na ofisi ya ardhi mkoa wakamilishe zoezi la urasimishaji ndani ya miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu zoezi liwe limekamilika na watu wapimiwe ardhi zao.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo naye alitoa maagizo kwa maafisa wa ardhi kuanzisha kazi ya kupima maeneo hayo kuanzia kesho tarehe 12 mwezi huu.
Na mimi kama mkuu wa wilaya kwa kweli niseme natoa na mimi maelekezo hapa, kesho timu ya mkurugenzi itie kambi hapa Keko Machungwa.
Kwa sababu wananchi hao wamecheleweshwa mno. Umekuja kutupa neema na kutatua mgogoro huu, na sisi hatuna sababu ya kuendelea kuwacheleweshea wananchi wao kupata haki yao. Kwa
Kamishna alizungumza kuhusu uamuzi wa leo.
Mimi ninachopenda kuambia wakazi sasa watoe ushirikiano unaohitajika ili kukamilisha swala la urasimishaji katika eneo lao, ambapo kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri ni kwamba watatakiwa watoe shilingi 130,000 kwa kila kipande cha ardhi kinachorasimishwa. Lakini zaidi ya hilo, napenda kuwasihi wananchi kwamba baada ya kulipa hiyo gharama za urasimishaji unapewa ramani ya upimaji. Baada ya ramani ya upimaji, kinachoendelea ni kwamba watatakiwa kulipa gharama sasa za umilikishaji. Kwa hiyo tunawaahidi wananchi ndani ya miezi 3 kazi yote itakuwa imeisha.